Waziri Mkuu mstaafu katika awamu ya pili Jaji Joseph Warioba, ambaye amesema Rais Magufuli amechukua maamuzi hayo kwa wakati muafaka. Jaji Warioba amesema hayo alipozungumza na Habari Weekend.
Mwalimu alikuwa anafanya mabadiliko, alifanya mabadiliko mara nyingi tu, wakati mwingine kwa switch mawaziri mara nyingi sana. Utaona mtu kama Bomani mara yuko hazina, mara yuko kilimo, Jamal mara yuko hazina, yuko mawasiliano and so on. Alikuwa anafanya mabadiliko yale from time to time. Lakini ni kweli wakati ule mabadiliko ya wakati ule mwalimu alikuwa anayapanga kwa kawaida mwanzo wa mwaka. Mwanzo wa mwaka ndiye alikuwa anafanya mabadiliko, February, January, February. Na sababu yake ilikuwa ni kwamba unaanza kufanya maandalizi ya budget mwezi Machi. Unataka mawaziri wale uliowateua waanze mahali walipo, waanze zile stages za budget, ili ikishapita anajua exactly walipanga nini katika wizara, anaanza utekelezaji. Ndio ilikuwa rationale ile. Lakini mabadiliko kwenye serikali ni jambo la kawaida. Amekaa karibu miaka miwili. Amekaa karibu miaka miwili, na nadhani ilikuwa ukiacha hiyo miaka miwili, katika kipindi hiki nadhani wametoka mawaziri wawili. Waziri wa madini na nishati toka, waziri wa TAMISEMI. Ilikuwa ni lazima afanye mabadiliko, ilikuwa ni lazima afanye mabadiliko. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kufanya mabadiliko, sio kuteua watu wapi unatia mle, lakini unaangalia. Inawezekana ukaona hapa nadhani huyu waziri atanisaidia zaidi, nikimtoa hapa nimpeleke mahali pengine pale. Ni jambo la kawaida.